Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, asubuhi sikuwepo bwana, ni kwa sababu ya harakati za mtaa.
Yep. Mambo ni mengi.
Wanasema kwamba mtaani wanakuhitaji na wana 2gether wanakuhitaji, so lazima ujikatekate kidogo ili mradi pote waweze kukupata.
Yeah, wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache.
Lakini bwana, mambo ni mengi, muda mchache, lakini hakijaharibika kitu na kazi bado inaendelea.
Yeah, kweli. Yeah, sure.
Nadhani umewapa vitu vingi vya kutosha.
Yeah, vilivyokuwepo vilivyokuwa ndani ya uwezo wangu nimeweza kuvitoa. Naamini watakuwa wamevipata pia.
Okay.
Lakini japokuwa ni vizuri zaidi mnapokuwa wote wawili unapata hata vibe fulani. Unajua ukiwa peke yako vibe inakataga sana. Unajua kuna point unatamani
Unakuwa mnyonge.
ucheke, unaona hapa tungekuwa wawili ningecheka sana, lakini sasa unajikuta uko peke yako unachekaje?
Okay.
Unajua uko peke yako sema wewe vipi?
Nasikia Rais bwana anasema anatokewa ndotoni na Diamond, uchawi nini?
Si ndio hapo nimeshindwa kuelewa, si ni uchawi sijui ni nini, lakini anadai kwamba toka amesemaga kipindi kile wasanii mwache chuki, mnajifanya si mna roho mbaya nini wasanii mnashindwa kwa support wenzenu.
Eh? Diamond ana roho mbaya.
Lakini anakwambia toka kipindi hicho zimekuwa ndoto zinakuwa zinamtokea, anakausha. Lakini akasema sasa kwa nini endelee kukausha? Imemtokea tena, mara sikiza Nachi, ashangaa mawazo ya Diamond yanakuja anamvaa kichwani, unaona. Sasa anasema kwamba kwa nini bora tu niseme mapema kwa sababu najipenda nisije nikafa bure. Sasa sijajua ni mapenzi au ni uchawi.
Du. E bwana, naona bado sakata la ununuzi wa views Instagram nali YouTube kule.
Yep.
Naona huku kwenye upande wa Instagram mastaa wamechaluka.
Yeah, wanashtuka sana. Sasa mashabiki ndo wanakuwa kama vile wamepaniki sana kwa sababu hawakutegemea ambacho wamekiona, hawakutegemea. Na kwa Harmonize of course kwa upande wake yeye, kwa mashabiki wa Konde Gang ni burudani, wanafurahi, lakini sasa wale mashabiki wa WCB, mashabiki wa King Kiba ni watu ambao sasa wanakuwa na pressure sana, wanawaza jamani, Harmonize tumemzidi mbali vikatuzidi. Unajua yani hawaamini kilichotokea hapo.
Sasa hivi ngome na ngapi?
Mara mwisho nimeangalia Harmonize alikuwa na milioni 4. Alafu wale wote ambao ana 2 days. Wale ambao kuna Diamond ana 5 days, Alikiba anaenda 4 days. Umeona? Kwa hiyo manake ana 3 day, maana ana siku 3 Alikiba.
Nani?
Kwa hiyo manake hapo anafukuzia siku ya 4 sasa.
Okay.
Unaona anaenda kamisha siku ya 4 na bado ana milioni mbili point, mara mwisho alikuwa na point saba. Diamond ana mbili point kama tisa sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo yeye kwa jeshi ana milioni 4, kwa kawapita.
Jeshi.
Yaani kiasi kwamba unajua kwa views aliokuwa nao, Harmonize alikuwa anazidiwa karibia milioni. Alikuwa anazidiwa na kina Alikiba milioni ngapi, lakini kaja kuwapiga chini. Na watu wanakuambia ngoma wameipenda, watu kwambia kuna sisi huko South Africa tunasikia sana hii ngoma.
Vibaya mno.
Umeona?
Alikiba hapa bwana, naona ameweza kuandika fumbo. Tunamjua mzee wa mafumbo.
Yep. Yeah baba.
Anasema kwamba siwezi kujitekenya na kucheka mwenyewe.
Hata siku moja.
Ana maana gani huyu?
Kwa msindo wale maswala kwamba yani unafanya kitu kwa maana yake anamaanisha anachokifanya Harmonize ni kama vile anafanya vile kuwafurahisha watu wakati yeye mwenyewe anajua ukweli kwamba sio hivyo.
Harmonize.
Umeona?
Kwa ni kujitekenya alafu
Ni kujitekenya afu unacheka mwenyewe kitu ambacho sio. Kwamba yani unataka kulazimisha kwamba yani nionyeshe kwa watu mimi na views wengi, lakini hukiuhalisia sio hivyo, sio wa kwako. Lakini mimi naamini wa kwake. Ila watu wanakuwa na wasiwasi ni kwa nini Harmonize alafu haposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba jamani tumefika hatua fulani hivi, kwa sababu unaona kina Zuchu kina Diamond wakifika hata milioni 2, thanks tumepata kufikisha views milioni 2.
wanarukaruka.
Kwa hiyo wanakuwa wanatoa update zile kwamba kufurahia kwamba alichokipata kwa muda fulani. Sasa Harmonize ukiangalia muda aliotumia na kalisha wakubwa, kwa nini asijikubali na akasema kwamba mmeendelea kunyoka, unaona nimeendelea kuwakalisha milioni 4 ndani.
Kwamba tuonesheni, tuonesheni, tuwashieni moto.
Lakini hapo yuko watu wanakuwa na wasiwasi naye kwamba kwa nini hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa watu wengine wanakuja na fact ya kwamba comments zile haziongezeki, likes haziongezeki, dislike haziongezeki.
Likes pia
Wakaanza kutoa mfano kwamba Zuchu ana 1.7 lakini ana likes kama 40,000, ana like kama vile elfu ishirini na ngapi, yani 40,000 na kitu.
40,000 na kitu.
Kwa maana yake zitakuwa kama vile wanaonyesha kama vile ratio inataka kufanana fanana hivi, unaona.
Okay.
Kwa nini wewe inakuwa iko hivi na hivi? Yani idadi ya views ni wengi. Kwa nini watu likes ile sio nyingi vile?
Kwa mfano hapa hivi kwenye nyimbo ya Zuchu Nyumba Ndogo ambayo iko namba 1 on trending au namba ngapi?
Namba 1.
Namba 1 au namba 2?
Namba 2 ni ya Diamond, okay?
Namba 1 ni ya Diamond, au sio?
Ya, hii ngoma yenyewe ina likes 42,000, ina dislike 1800 na ina comment 4000.
Alafu ina views milioni 1.7.
Ina views milioni 1.7. Unaona bwana. Sasa ukienda ya Diamond hii yenyewe ina likes 80,000, ina comment 9,000 na ina views milioni 2.8.
Okay.
Unaona saluti ya ALIKIBA yenyewe ina likes 76,000, inaelekeana ile 80,000 ya Diamond, hii 76.
Okay. Na Diamond ya 86. Kwa maana yake unaona views zinavyopanda na likes wanaongezeka.
Na sasa hapo siwezi kujua kwamba wewe unajua wewe unataka kumkandia Harmonize.
Hapana, si yani nataka nijaribu kushare na wale watu ambao wanasema kwamba likes mbona haziongezeki, maana yake wanatolea mfano kwamba ngoma inavyotembea zaidi na likes zinakuonekana ni nyingi.
Ngoma inaweza ikatembea alafu watu wasilike. Kwani hapo si unaona ALIKIBA ana likes 76,000 lakini views milioni 2.7.
Milioni 2. Diamond ana like ana 2.9 views 2.8 alafu like 80,000.
Views 80,000. Na Harmonize hapa naona yeye ana likes 28,000. Ana comment 6,000. Alafu ana views milioni 4. Kwa hapa ndo watu wa design kama wanashtuka kwamba mbona wale ambao ngoma zao zipo chini zina likes nyingi.
Wanakuwa na view wanashtuka kwa nini? Like nyingi alafu wewe ambao hadi milioni 4 tufanye tu milioni 2, yani wenzako na milioni mbili mbili.
Labda ngoma labda mtu anakuwa amesikia ngoma ile anaenda kuisikiliza haipendi, labda anatoka bila kulike. Unajua tena mambo.
Anaweka hata dislike au anatoka hivyo hivyo.
Anatoka hivyo hivyo.
Lakini mimi ninachoamini Harmonize kawapita. Yaani hata kama alie sio afanyeje, yeye Harmonize kawakalisha, wakubali kwamba kawakalisha na sio anza kutafuta sababu ndogo ndogo za kufia kwamba hapana si nini. Harmonize sasa hivi kiukweli
Ila ALIKIBA anasema siwezi kujitekenya alafu na kucheka mwenyewe.
na kucheka mwenyewe kwa maana yake
Wakina Diamond wanaongeleaje ile swala kupitwa na dogo?
unaona wapo kimya na shughuli zao nyingine, kwa maana yake itafikia hatua watakuja watoe vichambo na wenyewe watakujaga watoe nini, lakini ALIKIBA naona anasema kwamba yeye hawezi kujitekenya na kucheka.
Jana bwana, hii ngoma imetoka milioni 2 sijui pointi ngapi, ikaruka mpaka milioni 3 ile.
Ilikuwa milioni 3. Okay.
Watu kwenye Instagram wakacharuka.
Kuna ile angalieni kwa sababu nimeona mimi nimeona ilikuwa na milioni 3.
Jamani, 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 jamani.
Alafu ilikuwa ni saa 5, ilikuwa saa 4 dakika 53. Ilipofika saa 5 dakika 13, maana yake dakika 20 mbele ilikuwa na milioni 3.7, maana yake dakika 20 akawa ameongeza views like 7.
Nani alisema hivyo?
Zipo pesa rekodi pale wamesha waliposti kule kina kama story wa nani waliposti, yani zile kwamba ni dakika 20 watu 700,000.
Hiyo mbona ni hatari hiyo? Dakika 20.
Kwa kwamba hivi hii ni zaidi ya 69. Hii ni zaidi ya kina Nicki Minaj. Kwa sababu dakika 20 unaingiza watu 700,000, Harmonize ni wa moto sana. Kwa watu wakamwambia hivi iliruka sana dakika 53, saa 4 dakika 53 ikiwa na milioni 3. Alafu kufikia saa 5 tu na dakika 13, dakika 20 pale mbele ishagonga 700,000 zake, ametulia, anakunywa ka Sayona ka baridi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.